Za asubuhi mke wangu.
Mzuri kidogo.
Kidogo je?
Sasa namna gani?
Tuko poa.
Mimi naona unaenda kwa kazi.
Niko natoka.
Vipi? Sasa niko bibi yako ama siko bibi yako?
We ndo chaguo langu la kwanza. Hata hakuna mwingine nyuma yako wala mbele yako. We ndo wa kwanza na ndo wa mwisho.
Kwa kuonesha kama niko bibi yako nafanyaka nini tangia nifike hapa. Sasa unaenda kwa kazi unaacha nini hapa?
Ah, samahani. Pesa imeniishia toka jana. Kwa sasa sina hata.
Imekuishia imeenda wapi? Tangia utumike kazi mimi sijaona pesa yako. Niambie kama uko na bibi nje, kama hauna nijue.
Sorry, sorry. Juu utaniua razi tu, pesa imeniishia.
Ah, mimi hapana, mimi nimechoka sipendi.
Ah. Karibu.
Asante.
Karibu mgeni.
Karibu.
Ndio.
Uko.
Ndio.
Kiti iko karibu sana.
Tunakutana sisi tunatoka.
Mnatoka. Mnaenda kwa kazi.
Tunatembea kidogo kwa kazi.
Asante.
Sawa.
Karibu sana. Siku mingi.
Siku mingi. Habari ya kwako?
Mzuri.
Ndio.
Hamutembeake lakini
Tunatembea. Basi si nimefika hapa. Nimekuja kuona.
ulikuwa rafiki yangu, tulikuwa natembea lakini nimalize karibu mwaka na unitembelee kabisa.
Nimekukumbuka na mimi ndio maana nimefika.
Karibu.
Asante.
Na mimi niko hapa.
Habari ya mume wako basi?
Mume wangu iko mzuri, yeye anaenda kwa kazi, lakini rafiki yangu mimi sijui. Nyumba hii sijui kabisa.
Naona kama mko vizuri.
Iko vizuri lakini sio mzuri sana. Nyumba kabisa, mume wangu anatumika kazi lakini sijui, sione pesa, sijui nini, sijui kama anatumikiaka wapi, kama anapatiaka pesa mtu gani, mimi sijui.
Hiyo ndo maisha ya kuolewa.
Ile maisha ya kuolewa kabisa, rafiki yangu, hata wewe ulifanyaka mzuri kutoolewa.
Haki. Asante basi.
Tunaishi tu hivi kwa ugomvi, hata unafika hapa tulikuwa kwa ugomvi tu ya ile.
Nimeona kama mmekuwa kwa ugomvi, lakini sijui kama ni sababu ya nini.
Kabisa, mimi sijui hata nyumba hii sijui kama ndaweza. Sijui.
Tavumilia tu utaweza. Na mimi nilikuwa na mpango wa kuolewa, alafu wewe umeanza nielezea kama ni mbaya.
Kuolewa iko matata, lakini waseme kama utaolewa kose mume wako kama utaolewa, lakini wangu mimi yangu imenishinda, nimekosa kama nifanye nini sasa, nipe ushauri, mimi nimekosa kama nifanye nini, nimechoka kabisa, nimechoka.
Yeah.
Pombe yangu hii. Kupenda ndakufa na wewe wa moyo. Oh. Yola bro.
Yola maniga. Yola bro. Ya, bro.
Mama nyabo, siku mingi bro. Kuja ukae. Kiti huko mani.
Oya man.
Siku mingi mani.
Bro.
Siku pesa hizi mani.
Bro, tena nini papangi?
Anza ongea, umetoka imekwaje mani?
Bro. Sasa nipe amani nionje.
Onja. Onja chunga nikukunyishe mwenyewe. Kunywa hiyo baba.
Bro.
Sitakupa mingi.
Nipe nionje tena bro.
Unajua tena. Sikupi. Sikupi, nasema sikupi.
Nami nitakuima kwa yangu.
Kunywa kidogo basi, kunywa.
Ya bro.
Nasema. Sema sasa baba.
Naomba kwa hiyo mani, naomba na mimi nionje pamoja.
Ila unywe kadogo, fikiza hapa.
Haina noma mani.
Sawa, kunywa kidogo tu.
Sawa mani.
Usimalize.
Mani, sijatia kunywa mani.
Usimalize.
Ngoja mani.
Ndio kunywa sasa. Unakunywa mingi baba, usimalize chupa yangu hii.
Man, pii mani.
Niliuza franga 100.
Mani.
Safi. We nani? Tu safi.
Habari yako?
Anajua wapi wewe? Muniacha uni wewe.
Natania, unanijua wapi?
Unamjua huyu?
Kweli unamjua?
Simjui huyo.
Ha, wapi tena? Ha?
Unajua?
Kwani mani unataka tuangamize?
Tumusikilize kwanza huyu.
Sikia. Nawapa ushauri wa bure tu. Au mnanisikiliza, naona maarifa.
Ha. Maarifa gani tena?
Wewe baba yako alikuwa rafiki yangu. Sasa kukuona hivi. Unaona mivalia ambayo unaivaa? Eh? Hii ni valia ya wapi?
Nguo yangu bwana, achana na hiyo nguo yangu tena. Ah, 2025.
Unaona? Mimi niwaambie hii dunia jinsi ilivyo. Kama unajikamata tu unaona hii ni dunia, hii ni 2025 au nini, pale hautaenda vizuri.
Ah, achana na huyu, acha kutania
kwa sababu ukiendelea kuona hao wengine jinsi wanavyovaa, jinsi wanavyofanya, na wewe utafanya hivyo, hauwezi fika mahali popote.
Inshallah mimi wachana na maneno yako hiyo baba.
Nakwambia ukweli.
Kweli gani tena?
Namsikiliza huyu.
Ngoja twende. Ah.
Mimi simsikiliza anasema.
Ngoja tuondoke twende zetu.
Sijamuelewa huyu bwana.
Hatutaki ya kwako baba.
Mkatae.
Hatutaki tena. Atatufunza wapi wewe? Ondoka enda zako. Ah.
Mume wangu. Mume wangu, naona kama unatoka.
Natoka.
Sasa ingekuwa vizuri tunakaa kwanza tunaongea.
Ah, una mazungumzo naye?
Mm.
Ah, harakisha niko natoka. Mbona ni kikao cha ghafla, kuna shida?
Sasa naona kama unatoka.
Eh, niko natoka, niko natoka.
Jana ulienda bila kuacha chakula, hata leo naona kama unaenda bila kuacha chakula. Sasa tutabaki hivi.
Sasa mke wangu, jinsi nilivyokuambia jana, kwa sasa sina hata pesa kidogo kumfukoni, ila nilikuwa natoka naenda kazini, nikikutana na rafiki yangu huenda anaweza akanisaidia akanikopesha franc kidogo, tunapata chakula ya magharibi.
Sasa mume wangu, tutabaki hivi?
Nakwambia tu tutapima kwa sababu siku hizi mbili zenye iko mbele tunachunga mshahara ya kazi. Kekuya basi tutakula, maisha itabadilika. Sijali mke wangu, ila tu niko natoka. We jifunge mkanda, we ni mke, Mungu atasaidia tu. Asubuhi magharibi hautakufa.
Haya, asante.
Natoka sawa.
Ni kama ningali na rafiki yangu. Kwa hiyo sasa rafiki yangu amefungwa, nimebaki peke yangu. E Mungu. Tabia mchafu kabisa. Kunywa pombe sitaongeza. E Mungu, naomba utusaidie. Naomba nimfuate ule mzee nione kama ndampata. Nikimpata namuomba msamaha, nimwambie kwamba nimeacha yote, sitaongeza hata tena. Naomba nibadilike nikuwe mtu mwingine. Tabia mchafu inaharibisha. Kwa sasa ndugu yangu anateseka.
Karibu mume wangu.
Eh.
Sasa mume wangu umebadilika hivi namna gani?
Sina maneno tu, mimi niache tu kidogo. Wala leta kiti tu, leta kiti hapa.
Shida gani mume wangu?
Mke wangu, Sijue kama ni mikoshi au sijue kama ni nini, shida tu zinatufuatilia. Mke wangu hapa, taarifa naweza nikakupa kwa sasa, wamenifukuza kazini, hata mshahara wamekamata, sina ruhusa ya kukamata mshahara ya hii mwezi.
Wamekufukuza?
Eh, wamenifukuza.
Pole mume wangu, pole sana, tuvumilie.
Kama vile nilikuwa nimekwambia, hata rafiki yangu nimemfikiria nyuma ya kusikia ile maneno ati wananifukuza, kanikatalia kunipa pesa.
Pole pole mume wangu, usihuzunike, usihuzunike, pole, tuvumilie, kesho tutashinda.
Basi tu mke wangu.
Habari ya masiku.
Mzuri tu.
Mbona una huzuni huzuni huko nini?
Rafiki yangu, maisha imekataa.
Imekataa? Naona nyumba ishakabadilika.
Mnaona hata hii yenye tuko ndani tumeuzisha.
Eh bwana, nilikwambiaka tangu achane na huyo mwanaume umekataa.
Ile mi naona itakuwa wazo rafiki yangu. Sasa nyumba tumeuzisha, vitu yote tumeuzisha. Sasa mwenye naye akikuwa anasema tutoke, naenda wapi?
Sawa tu. Tangu nilianzaka kuambia uachane na ule bwana, iko masikini moya nguvu. Ukia turudie kwa maisha yetu ya zamani. Sasa tayari leo unaniambia kama nyumba wameuzisha. Sasa mtaenda wapi? Mtaishi wapi?
Rafiki yangu, nawaza kwanza namna unanishauria, ndaanza waza nione kama vitawezekana.
Sawa.
Naona kama vitawezekana, kwani maisha hii ni kumbe kulikuwa najua namna nilikuwa.
Ulikuwa vizuri sana, lakini bwana ule akose iko na bibi mwingine.
Hata mi sijui kama iko na bibi mwingine, na mi sijui.
Haiko bibi, haiko. Ungekuwa kama ungejuaka tangu, lakini haiko, iko umasikini tu. Wachane naye maibobo, anaonekana kama maibobo leo hii.
Hata mi nimekosa cha
Kweli mzee ndamwona. Ningesikia hiyo shauri ya kwake haingekuwa mbaya hivi. Sasa mwenzangu yuko jela, rafiki yangu kabisa. Kweli mzee ndamwona.
Rafiki yangu, habari?
Mzuri.
Habari ya masiku.
Mzuri.
Nilikuwa nakuya kuona.
Mie huyu hata na mimi nilikuwa nimetoka na niko naenda.
Habari ya mume wako?
Rafiki yangu, mume wangu maisha imekataa, hata wamemfukuza kwa kazi.
Ah, niliendelea kuambia wewe wachane na mwanaume huyu.
Sasa rafiki yangu, mi kwanza nitawaza kwanza, nitaona kama
Si wachane naye turudie kwa maisha yetu ya zamani, lakini
rafiki yangu ndafikiria kwanza, ndaanza fikiria, ndakwambiaka tungali pamoja.
na maana wewe unapenda bwanako huyu.
Kila kitu ni kufikiria kwanza, rafiki yangu.
Nilikuwa na pia kuona turudi basi tuende na wewe kwa njia.
Hata na mimi nilikuwa ni naenda. Karibu.
Asante. Habari.
Mzuri.
Habari ya masiku.
Uko mzuri.
Mbona nilikuachiaka ya kusema kama achane na ule mwanaume, ulivyoona namna gani?
Rafiki yangu, niliona mume wangu tangia zamani tulikuwa tunapendana.
Tunapendana kwani tulikuwa na vitu. Sasa niliona kama maisha yetu imebadilika tena, kuachana na ile haiko mzuri. Mimi niliona kuko siku Mungu atatusaidia tukue mzuri.
Mwanaume masikini tena iko kama haezi weza tena kwenda tafuta kazi. Maivovo. Ah, rafiki yangu, sochana na ule bwana.
Pana rafiki yangu, nitamvumilia, mwisho tutaishi mzuri, tutaishi maisha mzuri. Sasa nilikuwa napendana naye na tuko na maisha sasa, maisha inageukaka rafiki yangu. Mimi naona kuachana na mume wangu, mimi nampenda sana. Hata siwezi pata mwanaume kama yeye.
Bakia na mwanaume wako.
Siwezi pata mwanaume kama yeye, rafiki yangu.
Mie sitarudiaka hapa, sitarudiaka hapo, bakia na bwana wako.
Ah, mzee. Ah, mashinda.
Habari yako?
Mzuri.
Uko sawa?
Niko sawa.
Uko salama kweli?
Ah, safi, niko salama.
Siku hizi naona umeshabadilika.
Nimebadilika kabisa.
Aha. Ndugu yako huyo rafiki yako yuko wapi?
Ah, rafiki yangu kwa sasa iko jela.
Uko jela?
Mambo ile maneno yenye tuonaka siku ile tuko hapa tukivuta tumbaku na pombe. Ah, kwa sasa iko jela. Mimi nimeamua niache, sitaki tena hiyo.
Umeona ukweli?
Ndio, ndo ukweli sasa.
Pale ndo malipo yake sasa.
Tungejuaka mbele ingekuwa vizuri.
Unaona maisha hii tutaishi namna gani? Unaona namna tulikuwa, vitu vimeharibika, umeharibisha pesa yote, nyumba umeuzisha, tutaishi namna gani?
Sasa saa mke wangu, nami sipendezi na kuishi maisha kama hii, ila tu imekuwa ghafla, sijui jinsi nimechukua nani, nimechukua deni kwa mtu. Sasa ona jinsi anatugeukia mpaka nami sijitambue hata kwa sasa, nimekosa nifanyeje?
Sasa unaona mwisho wa hii kabisa. Sasa
Mke wangu utaniua radhi, maisha hii tuko ndani tuyapokee. Cha kwanza tu ni upendo. Kama unanipenda, vingine vitakuwa nyuma tu. Maisha ni Mungu mwenyewe anapangia watu. Sasa ila tu mimi nakuomba usinikimbie kwa hali hii tunayo.
Sawa.
Tupokeane kama mume na mke. Yaani mimi nitakupenda, hata usiogope kama nitakukimbia tukishaingia kwa hii maisha. Mie ni ule ule tu, mimi nakupenda na nitakuhangaikia mpaka tu turudie kimaisha nzuri.
Hautaona vimekuwa hivyo naoa bibi mwingine
Ile siwezi hata kama.
Kama unaamua vile tuvumiliane mume wangu.
Haki, tuvumiliane, ile ndio kweli.
Sawa.
Na tuungane bega kwa bega. Asante.
Haina shida.
Watu wa Boka, Bukiringi, Malulu, Malibongo na kando kando, musichoke tena kwenda nunua vitu mbali.
Busio, Malaya, Hapa Busio
tuna duka ambayo ina kila kitu kama mamontre za bien, marobe, kuna matriko za wamama,
thermos, mapantalo za wa vijana na wa baba, mashati mashemizi za wa baba wa vijana za bibi kabisa eh.
Kwa wasafiri kuna mabon voyage, kwa wanafunzi kuna ma school bags,
makoti mazuri ya wa vijana na wa baba, majipe za mama za wasichana,
kuna masak ame,
kuna viatu vya kila aina kama chorochoro,
machachanga, kuna makeche za kalite.
Karibu kwa wote, mutafurahi mkifika hapo. Unaweza jiuliza, je, ni wapi? Fika Busio Centre,
entrée ya marché, karibu na parking ya ATMP,
mkono wa kulia, duka lenyewe linapatikana hapo.
Kwa mabondeli